Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Naam, karibu mtazamaji wa Gida Online TV popote pale ulipo, na tunaye taarifa kutoka kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi Tanzania, ambapo ikitoa adhabu mbalimbali, na kubwa zaidi ni kumfungia mwamuzi wakati wa mchezo kati ya Coastal Union ikiwakutanisha na Yanga, Emmanuel Mwandembwa ambaye amefungiwa miezi 6 kufanya kazi ya uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu, jambo ambalo lilisababisha washindwe pia kumudu mchezo huo, ambapo Yanga ilishinda kwa bao 1-0, mchezo ambao umesababisha mchezaji kiungo wa Yanga Khalid Aucho pia kufungiwa michezo 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mshambuliaji wa Coastal Union Ibrahim Ajibu. Endelea kuwa nasi kufuatilia Gida Online TV, lakini usisahau kutembelea kwenye YouTube channel yetu na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.